Moja kwa moja ni kwamba siku ya nne baada ya mkasa wa bwawa la Solai, wakazi katika eneo hilo wangali wanatafuta wapendwa wao ambao sasa wanadhaniwa kwamba waliaga dunia. Hii ni baada ya shughuli za uokozi kupungua. Aidha, shughuli za kibiashara bado hazijarejea katika sehemu ile, huku wakiwa bado watu wangali wanatafuta miili yao. Elizabeth Akiru ni mmoja wa wale ambao wanatafuta miili yao. Tupate taarifa kamili.
Elizabeth Akiru anaonekana mwenye nguvu anapotangamana na wenzake katika kijiji hiki cha Energy, eneo la Solai, lakini ni mwenye kovu la uchungu. Tangu mkasa wa bwawa katika eneo hili hajamtia machoni mamake mzazi na mpwa wake mdogo. Shughuli za uokozi zinaonekana kuanza kufifia na matumaini yake ya kuwaona pia.
Tulimpoteza mama na mtoto ya dada yangu hiyo usiku wakati maji ilituvamia. Alhamisi mama akapatikana na mtoto hajapatikana mpaka na hata saizi. Sasa naomba serikali iweze kutusaidia juu sasa kama mwili moja imepatikana tutazika aje ingine na ingine haijapatikana.
Baadhi ya wakazi waliokongamana kujadili yaliyowakumba hawana habari walipo wapendwa wao.
Hajapatikana wengi wengi sana. Serikali anaandika kidogo, lakini wengi watu ndio hawezi ongea. Hapa iko shida mingi yenye anapisha ndani.
Sasa mtoto ndio hakupatikana, sijui alielekesha wapi hiyo kamtoto kadogo kenye hajapatikana, kapelekwa kabisa huku na baba, lakini baba alishapatikana mochari na akawekwa, alishapelekwa, mtoto ndio tujapata.
In a search and recovery operation, you never close because there could be something you missed. There could have been some data that was incorrect. So what we do is if somebody comes with information now, we'll not close in and say that that matter is closed. So you scale down when your numbers somehow agree, when every neighbor is able to account for the other neighbor, when every family is able to account for their family member, whether dead or alive. But in the event there is, because you could also have people who are just passing by and they were also caught up in that. So you can never say in a recovery exercise that the matter is closed and we are not going to search anyone else. So we are still open to information, but we have scaled down because our numbers seem to be reconciling.
Wakazi wametaka shughuli za uokozi kuendelea, angalau waone iwapo watawapata wenzao wakiwa hai ama hata wakiwa wameaga dunia. Huku hayo yakijiri, shughuli za kawaida hazijaanza tena, maduka yamesalia kufungwa na wakazi wakikadiria hasara kubwa hapa.
Unaona wote nyumba zote zilienda. Saizi biashara iko chini kabisa, chini kabisa. Huwezi linganisha na kabla ya hiyo mkasa kutokea.
Familia yangu walikuwa wameweka tu duka hapa ya kuuza viatu. Sasa wakati maji ilikuja, ili affect vitu zingine kama viatu. Sasa sina namna ingine ya kufanya, ni kugojea tu vile serikali itatusaidia.
Clients wangu wengi walipoteza maisha.
Hawafahamu ni lini hali itarejea kuwa ya kawaida. Agnes Penda, KTN News.